يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا أنت للمجد وهذا المجد.
Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, ni kukaribishe uendelee na kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Uislamu na Jamii. Jua kwamba leo tunaangalia moja katika kundi jamii ambayo ni watoto wa kuokotwa ama watoto waliotelekezwa. Shekhe, karibu tena. Nafikiri kabla hatujaenda mapumziko haya ya pili, tulikuwa tunazungumzia vile vipengele viwili, masala ya nani anayewajibika kumposa au kumposha au kumpa chakula, mavazi na vitu vinginevyo ambavyo vinahusiana na huyu malezi ya mtoto, na tukaona kwamba serikali ina wajibu namba moja, lakini pale itakapokuwa tulikuwa tunazungumzia kipengele sasa, serikali si za Waislamu, yani hakuna serikali ya Kiislamu, bali Waislamu katika dini yao wakawa wanajua kwamba sisi tuna haki ya kumlea huyu mtoto vyovyote iwavyo, lazima mtoto aweze kupata matumizi.
Asante. Naam. Naam. Naam.
Sasa tulikuwa tumegusia hiko, alafu turudi katika kuzungumzia ile uhusiano sasa uliopo kati ya huyu aliyekotwa mtoto na yule baba aliyemokota au mama aliyemokota, ule uhusiano wao mzuri utakuwaje? Lakini tumalizie hapa kwanza, Waislamu sasa dauru yao ni hipi hapa, kwamba tayari tumeshamokota mtoto, tunamjua mtoto yuko bwana fulani na tunajua huyu bwana hana uwezo. Sisi kama Waislamu nafasi yetu ni ipi? Tumchukue tumchanganye na makundi ya watoto yatima ama inakuwaje?
Ndio tunarudi pale katika ile faradh kifaya. Faradh kifaya kwa mujibu wa ile taarifa ya kisheria ni kwamba ni mtu kusimama wale wanaotosheleza kulifanya lile jambo. Aliyemwokota hana uwezo, hatoshelezi katika kusimamia malezi ya huyu mtoto. Kwa inabidi Waislamu bado huu wajibu unazunguka kwao mpaka atakapopatikana yule ambaye anatosheleza kusimamia swala la huyu mtoto. Kwa hiyo hapa kuna njia nyingi. Unajua sasa hivi ulimwengu umebadilika. Kuna njia kama hizo za kutengeneza vituo vya watoto hao waliokotwa, watoto mayatima. Kwa mfano sasa hivi hata serikali zenyewe, baadhi ya serikali za Kiislamu sasa hivi zimetengeneza vituo. Serikali ina budget tu, yani kama vile unavyoona kwamba inapeleka budget wizara hii, na vile vile kuna wizara ambayo chini yake moja katika majukumu yake ni hivyo vituo vya watoto wanaishi katika mazingira magumu, watoto waliokotwa na vitu kama hivyo.
Kuna watoto wanaoishi mazingira magumu, watoto waliokotwa.
Kwa kusema kweli, huu ni wajibu wa Waislamu, faradhi kifaya, kwa maana kwamba Waislamu lazima wahakikishe mtoto aliyeokotwa analelewa na anakuwa kama watoto wengine kwa njia yoyote ile watakaoifanya. Kama mtu mmoja atajitokeza amchukue yeye, ikionekana aliyemwokota hatoshelezi, au kama wataamua sasa, jamani, kijijini kwetu tuwekeni mchango maalum kwa ajili ya kulea hawa watoto, kikatengenezwa kituo, au hata tukampeleka kwenye kituo cha mayatima. Kuna kituo cha yatima ambacho kina budget, kina nini, tukaona kwamba na hawa watoto ambao tunawaokota pia tuwaunganishe. Hii yote ni njia ambazo Waislamu wanaweza kuzichukua kuokoa maisha ya hawa watoto.
Tuje sasa katika masala ya uhusiano. Nilikuuliza swali, inawezekana kwamba mtu akawa mwenyewe amefikia wakati mtoto amemlea vizuri kutoka udogoni kwake mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu mkubwa, akaona kwamba iwe labda yeye hana watoto wengine au hana watoto wengine, lakini akaona yeye mwenyewe labda aweke maandishi kwamba na huyu naye apate kitu katika mali yangu. Vipi Sheikh?
Swala la kuweka maandishi ya mtoto ya kwamba mtu fulani apate sehemu ya mali yako ni jambo ambalo sheria imeliwekea utaratibu, halikuachwa hivi hivi. Anapata mali kama nani? Kama utakusudia kwamba na yeye awe ni mrithi kama watoto wako, katika Uislamu hilo halikubaliki, kwa sababu huyu hakurithi, kwa sababu huyu mtoto uliyemwokota wewe si mtoto wake, na wala yeye wewe si baba yake. Yaani uhusiano wenu nyinyi ni wa undugu wa Kiislamu, hakuna masala ya baba wala mtoto. Kwa maana hiyo wewe huna ruhusa ya kusema kwamba mtoto aingie kwenye mirathi. Kwanza watu wanaorithi hawachaguliwi, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshawaainisha.
Tayari Mwenyezi Mungu ameshawekea.
Kwa hiyo wewe ukifa tu washajulikana nani na nani anakurithi, hakuna habari ya kuingiza huyu aingie wala huyu asiingie, halipo. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza ukakifanya ni kuandika usia, na usia una taratibu zake, kwamba kulingana na mtoto ulivyomlea na yeye mwenyewe alivyoleleka kwako, kiasi ambacho anakuheshimu mpaka unahisi kama vile mtoto wako uliyemzaa, ikafikia wakati pengine amekufanyia wema na yeye mtoto kuona kwamba mimi mtoto nimfanyie nini huyu, mwekee usia, andika usia, sehemu ya mali yako apewe huyu mtoto. Na usia katika sheria isizidi, yani kile kiasi utakachokitoa katika usia kisizidi theluthi moja. Lakini Ni vizuri usia ukawa chini ya theluthi, lakini kama mtu anajisikia kutoa zaidi, basi mwisho ni theluthi. Yani theluthi ya mali yako hiyo ndio unaweza ukaitoa kama usia, lakini sio mirathi. Kwa hiyo huyu baba hamrithi huyu mtoto, wala huyu mtoto hamrithi huyu baba. Japo tunaitumia neno baba kwa sababu kwa vyovyote wataitana hivyo, lakini kisheria hairuhusiwi kabisa hiyo, bali ni undugu tu wa Kiislamu.
Ndiye
Naam.
Jazakallahu khairi Sheikh. Tuje sasa, pengine watu wameshamwokota mtoto, hivyo wamekaa naye baada ya muda fulani, alafu kajitokeza mtu mwanaume kuja kudai yule ni mtoto wake. Sheria ikoje? Na tulimwokota aima katika mazingira yawe mazuri au yawe mabaya, ametokea mtu anasema bwana, huyu ni mtoto wangu. Vipi sheria tumpe ama kuna hatua fulani zinazofuatwa alafu ndo tumpe, ama ikoje sheria ya Kiislamu?
Naam. Nataka nikurudishe nyuma tena katika mambo makuu matano yanayoangaliwa. Jambo la tatu ni nasab. Baada ya jambo la nne ni nasab. Baada ya dini, uhai, akili, nasabu ya mtu. Nasabu ni kitu ambacho kina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Yaani mtu kuwa ananasibishwa na mtu fulani, kwamba fulani mtoto wa fulani, ana baba yake, ana mama yake, ana shangazi yake, ana wajomba zake.
Na mtu fulani
Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka, na hili jambo lina umuhimu wa hali ya juu katika Uislamu. Ndio maana Uislamu ukawa na sheria ngumu katika watoto wa nje ya ndoa, kwamba hawa watoto mnawanyima haki zao, na ndio maana uzinifu katika sheria adhabu yake ni kali sana. Ima mtu atapigwa bakora 100 au apigwe mawe mpaka afe, kwa sababu mafisadi yanayopatikana ndani ya zinaa ni makubwa sana. Mojawapo ni kuwakosesha watu nasab.
mnawaharamishia watu kuwakosesha nasab.
Sasa mtoto ambaye ameokotwa, maana yake tayari nasabu yake imekatika, kwa sababu hatumjui, hajulikani baba yake ni nani wala mama yake ni nani. Kwa hiyo mtoto huyu ataishi katika hali hii katika njia ya dharura, kwamba hatuna la kufanya na hatuwezi tukampachika kwenye nasabu ya watu wengine kama watu wengine wanavyofanya. Hili ni jambo katika Uislamu halikubaliki. Lakini sasa atakapotokea mtu akasema huyu jamani ni mtoto wangu, Uislamu unasema bwana asiwekewe sheria, asiwekewe vikwazo. Cha kuangaliwa tu, je, inawezekana kuwa mtoto wake kimaumbile? Mtoto wa kizungu unakuja mdigo kutoka wapi unasema mtoto wako? Hiyo huwezi kukubaliwa. Sawa, japokuwa rangi hai katika Uislamu
Labda sasa hivi kuna vipimo vya DNA, unaweza mtu akachukuliwa akapelekwa kwenye vinasaba huko
vinasaba wanachuoni wamezungumza kwamba vinaweza vikatumika, lakini watakapogongana
kwamba wamekuja watu wawili watatu, kila mmoja anasema ni mwanangu.
watu zaidi ya mmoja wanadai huyu mtoto wangu, hapo ndio tutaelekea katika vinasaba, kwa sababu njia ya zamani ilikuwa inaofanyika ilikuwa inaangaliwa kufananisha.
Angalia vinasaba sasa,
Kuna watu kuwa ni maarufu, hii ni fani kabisa inajulikana kwa jina lake, nimesahau kidogo. Yani wanaangalia, kuna watu wanakuja kabisa wanafananisha huyu au huyu amefanana huyu, ukimwangalia kidole chake na yeye Sasa hivi dunia elimu imekwenda juu.
ukimwangalia kidole chake hiki na hiki
Kwa hiyo sasa hivi hii ya DNA inakuwa ni bora kuliko ile ya kufananisha.
ya kwanza,
Kwa hiyo watakapogongana zaidi ya mtu mmoja, wote wanadai kwamba mtoto ni wa kwao, hapo ndo tutakwenda sasa kwenye DNA.
lakini ametokea tu mtu mmoja na tukaangalia mazingira yanatukubalia kwamba ni kweli inawezekana ni mtoto wake, apewe.
Akitokea mmoja hakuna cha DNA anawezekana kama mtoto wake apewe, hakuna habari ya kwenda huku wala huku. Kwa nini? Uislamu unataka mtoto awe na nasaba yake. Kwa sababu tukishasema kwamba bwana Abdallah amekuja kudai mtoto ni wa kwake, tunampa tayari, huyo atakuwa ni Muhammad bin Abdullah. Kwa hiyo tayari bwana ana baba yake, atakuwa ana washangazi zake, ana wajomba zake, ana nini.
Isianzike kwamba mambo mengine ya mtoto nishamlea, nishamzoea, kufanyaje, ikaanza tena vurugu, sie huyu lazima tutafute nini.
Haipo hiyo. Ukishakabidhiwa umekabidhiwa.
Jazakallahu khair. Tumjalie sasa huyu ni mwanaume ambaye labda kutokana na utaratibu labda mke wake aliyekuwa naye anajua kwamba alikuwa na ujauzito na ikafikia wakati mbona ujauzito siuoni, akafuatilia katika akili yake mpaka akagundua huyu mtoto anayetajwa ni mwanangu, huyu mtoto atakuwa akaenda akamtupa, akaenda akamfuata. Sasa tujalie ni mwanamke, asiwe mwanaume, naye amekuja sasa amedai mtoto. Uislamu unasemaje?
Uislamu katika masala ya kwamba mwanamke ndio amekwenda kudai mtoto, kuna hali tatu anasema.
Kuna kauli tatu za wanaochuoni. Kauli ya kwanza inasema anapewa kama anavyopewa baba. Kama mwanamume anavyopewa mtoto akaenda kimdai, na mwanamke atapewa hivyo hivyo bila kuhojiwa.
Yani akiulizia tu ambiwa mpeni mwanao.
Mpeni. Itaangaliwa tu mazingira yanaruhusu kuwa huyu ni mtoto wake, kama tulivyotoa mifano.
Zungumza kwa
Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema hapana, huyu mwanamke hapewi mtoto. Kwa sababu gani? Wanasema mtoto kisheria ya Kiislamu hanasibishi kwa mama,
Nasaba ni kwa baba.
nasaba ni kwa baba. Na hikima ya kupewa mtu atakayekuja kumdai bila maswali ni mtoto apate nasaba. Sasa huko mama atapata nasaba gani?
Hakuna Muhammad bin Fatima.
Hakuna bibi nipate. Hii ni kauli ya pili. Ile kauli ya kwanza inasema hapana, nasaba iko pande mbili. Kuna swala la kutambulika tu kwamba mtoto anatambulika na nasaba ya baba na sio kwa nasaba ya mama. Lakini hakuna anayekataa kwamba hakuna nasaba ya mama. Mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa, Uislamu unasemaje?
Ni kwa mama sasa.
Kwa mama, na anarithi huko, anafanya kila kitu kulingana na nasaba yake upande wa mama. Kwa hiyo nasaba ziko mbili, kwa baba na kwa mama. Tumekosa nasaba zote mbili kwa pamoja, tumepata moja, kwa nini tuikatae? Sasa hakuja baba, hakuja mwanamume kuja kudai kwamba ni mtoto wake, tukapata nasaba ya kwa baba. Lakini amekuja mwanamke, kwa hiyo tutapata nasaba kwa mama. Kwa nini tumnyime nasaba zote mbili mtoto?
Tena huyu mwanamke ndiye anayejua sasa mtoto huyu ni wa nani.
Ndio.
Inawezekana kwamba mjua babake ni yupi,
Anajua kabisa ndio amemtupa. Kwa hiyo kauli kusema yenye nguvu ni hiyo kwamba mwanamke naye akidai atapewa. Lakini kwa kauli ya tatu inazungumzia swala la mwanamke akiwa ni mke wa mtu, amekuja kudai mtoto kwamba ni wa kwake, hawezi kupewa mpaka baba akiri
kwamba yule ni mwanawe.
kweli ni mwanangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu atakapodai kwamba huyu ni mtoto afu akapewa bila kushauriwa baba, inawezekana baba hamtambui mtoto na wala hakubali. Tutakuwa tunamuingiza huyu mtoto kwenye nasaba ya watu ambayo hahusiki nayo.
Hausiki. Jazakallahu khair Sheikh, na wakati nao umetutupa mkono, nafikiri inshallah tukutane kipindi kijacho Sheikh.
Insha Allah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, bila shaka umefaidika vya kutosha juu ya kipindi chako hiki ambacho kilikuwa kinazungumzia watoto waliookotwa ama watoto waliotelekezwa. Tukutane inshallah kipindi kijacho, wabillahi tawfik. Sheikh, asante sana.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟